Kutoka Dar es Salaam, Tanzania, hii ni Clouds TV na sasa ni wakati wa Clouds Habari. Naitwa Harris. Leo ni siku ya Jumatano tarehe 23 ya mwezi wa 8 mwaka 2017. Karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi hapa ni habari Tanzania. Uingereza imetoa msaada wa dola za Marekani milioni 450 sawa na takriban kama shilingi trilioni 1 za Tanzania kwa ajili ya kusaidia miradi mbalimbali ya maendeleo hapa nchini. Tupate taarifa zaidi kutoka Ikulu.
Msaada huo umetangazwa na waziri wa nchi anayeshughulikia maendeleo ya kimataifa na masuala ya Afrika katika ofisi za mambo ya nje ya Jumuiya ya Madola ya Uingereza, Roy Stewart, muda mfupi baada ya kukutana na kufanya mazungumzo na Rais Dr. John Pombe Magufuli Ikulu jijini Dar es Salaam. Stewart amesema fedha hizo zitaelekezwa katika maeneo mbalimbali ya maendeleo, hususan katika kuinua ubora wa elimu na kuongeza idadi ya watoto wanaopata elimu, kuimarisha miundombinu hasa barabara na bandari, kuinua kilimo cha biashara, viwanda kama vile viwanda vya pamba na nyama.
Particularly getting more people into school and the quality of that education and how important
Nimetembelea shule moja hapa Dar es Salaam jana na nimejionea jinsi sera ya kutoa elimu bila malipo ilivyoleta mabadiliko makubwa katika kuongeza idadi ya wanafunzi.
the importance of health, the importance of infrastructure, and the importance of getting the right kind of investment with investment in Tanzania.
Idadi ya wanafunzi imeongezeka karibu mara. Hili ni jambo kubwa sana kutokea kwa muda mfupi na lileta mabadiliko makubwa katika maisha ya watu.
So it was a very warm visit, but also personally for me, a wonderful introduction to Tanzania.
Elimu ni kila kitu.
Wamelipa kodi Waingereza, ni kodi yao. Wameamua hii kodi waipeleke free kwenye nchi ya Tanzania. Ni kitu kikubwa sana. Lakini unapopeleka kitu free mahali fulani, ni lazima uwe na uhakika kwamba hizo fedha zitatumika vizuri.
Wakati huo huo, Rais Magufuli amezungumza na kamishna mkuu wa mamlaka kuzuia na kupambana na dawa za kulevya Rogers William Sianga, ambaye amemhakikishia kuwa kazi ya kukabiliana na tatizo la biashara na matumizi ya dawa za kulevya inaendelea vizuri.
Kwa sasa tumeanza kupambana na kukamata mashamba ya bangi na kuharibu bangi ambayo iko mashambani, kuharibu bangi ambayo imeshavunwa, lakini pia tumezungumza kuhusu uingizwaji wa heroin na cocaine.
Pia
Tumeandaa mikakati ya kuhakikisha kwamba dawa hizi haziingii.
Pia amekutana na kufanya mazungumzo na mkuu wa jeshi la polisi nchini IGP Simon Sirro juu ya masuala mbalimbali.